Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah. Leo tumejiwa na ugeni ambao wamependa kushiriki futari pamoja na nyinyi kama wanafunzi wa Hudaibia. Kwa hivyo tunaomba mjisikie kwamba mmejiwa na ugeni na zawadi ndogo ndogo zisikose. Ugeni huu ni mkubwa sana, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi, lakini ni Ukhti Zahara wa taasisi inayoitwa TAAWANU, makao yake makuu yako Uingereza, lakini tumejaribu kuzungumza nao, bahati nzuri wamekubali kushirikiana na nyinyi kwa leo jioni hii. Mwalimu wa hawa wanafunzi ni Ukhti Abeda binti Abdurrahim, yeye ni mwalimu na mlezi wa hawa wanafunzi. Kwa hiyo na yeye kwa nafasi yake, kwa sababu mkurugenzi ni mama, nadhani itakuwa ni vizuri yeye akamkaribisha mgeni wake kwa ajili ya kuendelea na ratiba ndogo ambayo iko kwa hawa wanafunzi. Kwa haya machache, salamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi almuttasifu bisifati alkamal alman'uti binauti aljalal. Karibu sana nyumbani hapa. Walioko mbele yetu, mbele yako ni vijana wetu mahafidh alquran, wote unawaona hapo. Kazi yao wamekaa hapa ni kukitia ndani ya moyo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimefurahi sana kwa ujio wako na kusikia sana, lakini sijapata kukuona leo. Nashukuru sana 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 kufika nyumbani kwangu. Ugeni huu uwe na baraka nyingi sana, utuondolee kila matatizo, dhiki inshallah. Lakini Mwenyezi Mungu akuondolee na wewe kila mazito, akufanyie wepesi mambo yako inshallah. Tuwe pamoja kwa hili na mengineyo mengi inshallah. Vijana wetu wako mbele hapo, ukitaka kidogo kwa kujaribia inshallah, basi wasimame wawili watatu kuweza kujaribu ili uweze kuwaona kiwango chao walichokuwa nacho. Asante, karibu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama walivyonitambulisha waliotangulia, kwanza ni washukuru mama yetu dada yangu Zubaida na mashehe wote viongozi na mteule wa Mufti, mwandishi wetu, na hususan mwenyekiti wangu wa TAAWANU wa Taifa ambaye kutokana na uzoefu wake na uono wake anaweza kuona sehemu kama hizi za kwenu, anatuongoza, kwa sababu mimi naishi nchini Uingereza, mjini London, siwezi kujua watu sehemu kama hizi. Kwa hiyo kutokana na uwezo wake wa kufikia watu na watu kujua namna anavyoweza kusaidia, wanamfikia na yeye anatuongoza. Angekuwa sio hivyo, tungekuwa tukishuka airport labda tunaenda Masaki, tunaangalia bichi na nini, tunaangalia Waislamu wa juu juu, tunaondoka. Lakini anatuwezesha kufika sehemu ambazo watu wengi hawafiki, misaada mingi haifiki. Kwa hiyo nimshukuru kwa hilo na niwashukuru waliomuapproach ambaye ni Sheikh Salim Juma Salim kwa kuweza kumhimiza, kwa sababu nilisikia muda mrefu akimtafuta na mara nyingi alikuwa akiniambia, lakini imefika hatua akaniambia yote tunayofanya tumsikilize Sheikh Salim. Kwa nashukuru. Nimshukuru mwenyekiti, mama mlezi wenu na mwalimu wenu ambaye amefanya ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu Wanawake wengi tunakuwa nyuma katika kusoma Qurani, katika kuhifadhi. Kwa hiyo hiki anachokifanya ni kikubwa sana. Ukimwelimisha mwanamke mmoja, unaelimisha familia nzima na unaelimisha taifa. Mnaweza mkaona hata mama yetu Mama Samia anavyofanya kazi. Na mimi pia bila kuelimishwa nisingekuwa na nafasi ya kurudi kuonana kama ninavyokuja. Kwa hiyo hii kazi, jukumu mlilonalo sio lenu tu. Mkumbuke kwamba mkiolewa, mkifundisha, nyie ni viongozi wa familia ambayo inaenda wanasema nini, wigo inapanuka. Kwa hiyo nyie mnafundishwa mkiwa mmoja, lakini wanaowategemea ni watoto wenu watakaozaliwa, ni nyumba mtakazoolewa na sehemu jamii mtakaoishi. Kwa hiyo mchukulie kazi yenu hii pamoja na kwamba ni kazi ya thawabu, lakini itaongoza jamii nzima ambayo mtahusika nayo. Kwa hiyo kwa mara nyingine niwashukuru kwa kutualika na kukubali kuwa na sisi, kwa sababu tungesema tunakuja kufuturu na nyie mkasema sisi tulishapika chakula chetu, nafikiri tusingeona raha. Kwa hiyo kitakachokuwepo karibuni, kimepikwa kwa mapenzi, kimeletwa kwa mapenzi, tukile kwa mapenzi na tumshukuru Allah kwa nyie mtakaokula na kwa waliopika na kwa waliowezesha. Kwa hayo machache niwatakie mwezi mtukufu wa Ramadhani uliobakia na Ramadhani karimu.
Nilikuwa nimesahau, lakini ni mapenzi ya kule kufika kwenu. Ndugu yangu hapa Sheikh Hashim alifanya hili, alipoliratibu hili akanambia liko sawa sawa, basi yale mapenzi, furaha imeshindwa mpaka hata kutoa definition sahihi kwa huyu mama. Huyu mama si mama tu kama vile mama wengine, yeye aliolewa na mufti wetu wa Tanzania wa kwanza Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed. Definition hiyo ndio sahihi kwake. Kwa hivyo haya yote anayoyafanya amerithi kutoka kwa mumewe almarhum Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mheshimiwa mama yetu mlezi wa kituo hiki cha Tahfidhul Quran, Mama Obed, Mheshimiwa mama yetu tena kiongozi wetu Hajati Zahara, Mheshimiwa Shekhe mteule wa mufti wa msuluhishi wa migogoro ya misikiti Tanzania, TAMISEMI ya BAKWATA, Mheshimiwa Shekhe wetu wa Tabligh naye kutoka ofisi ya mufti wa Tanzania, Mheshimiwa msemaji wa mufti na mwandishi wa ofisi ya mufti, mashekhe, maustadhi na maustadhat ambao ni mahafidh al-Quran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa nyakati kama hizi na sehemu kama hizi, mara nyingi huwa hatuongei sana. Tunachoweza kusema ni kushukuru uongozi wa kituo hiki kwa kutukubalia kuja kufuturu na nyinyi iftari ya leo ambayo iko katika kumi la kati. Tumefurahishwa na kutukubalia kuja kufuturu na nyinyi, lakini tumshukuru waziri wa TAMISEMI ya BAKWATA wa misikiti ambaye amekuwa kiunganishi na amefanya kazi hii kwa muda mrefu. Alikuwa akinitafuta na mimi sipatikani, nikimtafuta yeye hapatikani. Yote ni kwa sababu ya majukumu tunayokuwa tukiendea kwenye jamii zetu zinazotuzunguka. Lakini kwa muda mfupi wa jana, siku mbili hizi, tukakutana na tukaona hatuwezi kuzungumza mazungumzo ya kimaendeleo ya Waislamu barabarani. Tukakubaliana tukutane kwenye kituo kama hiki chenye baraka nyingi, chenye fadhila nyingi, chenye utukufu mkubwa, ambacho kinahifadhisha Qur'ani, kwamba hata tukizungumza mazungumzo yetu yanaweza kawa yenye baraka. Vijana wetu, mashekhati wetu wa leo na kesho, nachoweza kuambia ni kazi mnayoifanya chini ya mama yetu huyu ni kazi yenye heshima, na ninyi mnategemewa mzalishe watu. Niliambiwa hapo kuna wanafunzi zaidi ya 25. Sasa tunategemea au 25 walioko hapa, pengine wengine wameshatoka zaidi ya 25, wanafunzi kama 50 au 100 ambao wamepitia kwenye mkono wa mama. Tunategemea kila mmoja wenu atoe wanafunzi 100. Kwa hiyo baada ya kipindi cha miaka 20 ijayo, kituo hiki kitakuwa kimezalisha wanafunzi zaidi ya 1000. Kwa hiyo mategemeo yetu kwenu sio kuishia kwenu, ni nyie mkusanye elimu, lakini baada ya kukusanya muisambaze. Kwa sababu ya muda, tuko naye kiongozi wetu wa taasisi ya TAAWANU Islamic Foundation wa kimataifa ambaye ni Hajati Zahara, lakini anayezungumza sasa hivi ndiye mwenyekiti wa Tanzania. Sasa mwenyekiti wangu usingekamilika kama ningekuwa sijafika hapa kwa Tanzania. Huyo wa kimataifa anaweza akafika Dar es Salaam kule au akafikia Dodoma akamaliza Tanzania, kwamba nilifanya ziara Tanzania. Lakini mimi wa Tanzania natakiwa nijue vituo kama hivi, kusudi yeye akija wa kimataifa ananiuliza, namfikisha kwenye kituo kama hiki. Na kwa leo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kazi yangu imekwenda vizuri na nafasi yangu nimeitetea kwake au kwa taasisi nzima, kwamba kuna naweza nikaibua vituo kama hivi ambavyo ndiyo tegemeo letu sisi kubwa, kuandaa watu kama hawa na wengine wenye aina kama hii na shughuli kama hizi wanazozifanya. Sasa kwa machache hayo, labda nimkaribishe kiongozi wetu wa kimataifa kutoka Uingereza. Ana neno na atakuwa na neno kidogo la kuzungumza, na muda mnaona kama ilivyo ndio ada yetu ya kufuturu mapema inshallah.
Angalia, usiogope, angalia tafadhali. Heshima yako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. صدق الله العلي العظيم.
نسألك يا رحمن يا رحيم أن تؤلف بين قلوبنا وتبدل همنا إلى فرج وخصامنا إلى وحدة وتعابد. لا تكلنا يا الله إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم فرج عنا كل كرب وهم
Kaeni mstari. Haraka haraka tu, msichelewe. Haraka haraka, yani msichelewe. Dakika 2 tu mmemaliza wote hapa. Msichelewe, sogeni. Na huyo? Shukran. Alfu mashkur.
Mtume alipodhihiri, mbingu zilinawiri. Mtume alipodhihiri, mbingu zilinawiri, majini walibashiri, majini walibashiri, kazaliwa Bwana mwema, kazaliwa Bwana mwema, kazaliwa Bwana mwema, kazaliwa Bwana mwema, Jalla Rahma, swala na amani zende kwa Mtume Habibi, Jalla Rahma, swala na amani zende kwa Mtume Habibi, kamsifu Subhana Mtume ayana, kamsifu Subhana Mtume ayana, kamsifu Subhana Mtume ayana, Bwana wa mabwana, Bwana wa viumbe pia, Bwana wa mabwana, Bwana wa viumbe pia. Mtume alipodhihiri, mbingu zilinawiri, majini walibashiri, majini walibashiri, kazaliwa Bwana mwema, kamsifu Subhana Mtume ayana, Mtume ayana, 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 kamsifu Subhana Mtume ayana, Mtume ayana, sallallahu ala Muhammad.
Kwanza nikushukuru sana kwa nakusikia tu, Lakini leo umefika nyumbani kwangu, umeona chuo changu, madarasa yangu, alhamdulillah. Naomba tuwe tushirikiane pamoja kwa hali na mali. Lakini pia nawashukuru mashehe zangu tuliofuturu pamoja, iftari nzuri leo, alhamdulillah rabbil alamina. Kama vikao hivi inshallah tulivyokutana hapa, Mwenyezi Mungu atukutanishe tena peponi siku ya Kiyama. Wanangu, atahaddathu bi ni'matillahi shukru wa tarkuha kufru wa man la yashkuru alqalil la yashkuru alkathir waljamaatu rahma walfurqatu adhab. Kuhadithia neema za Mwenyezi Mungu ni kushukuru. Kumpata mgeni kama huyu lazima tuhadithie, ni kushukuru. Kuacha kuhadithia ni kukufuru. Mtu yoyote aliyokuwa hashukuru kidogo hawezi kushukuru kingi. Kushukuru kidogo kwanza ndipo utakaposhukuru kingi. Mtu yoyote ambaye kwamba hakumshukuru mwanadamu mwenzake hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kukutana kama hivi ni rehma, lakini kufarikiana ni adhabu. Lakini katika kushukuru kuna faida kubwa sana. Mwenyezi Mungu ametueleza katika Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi nitawazidishia. Kwa hiyo alhamdulillah, kushukuru kuja kwa mgeni huyu, ziada imekuja, masala yetu yatakwenda vizuri, utangulizi utatoka hapa, mwisho wa siku utakuja kuwa katika hali moja, tutakaa katika mahali petu pazuri, tutaendelea zetu kusoma bila ya matatizo yote. Ile ni shukrani. Nawashukuru sana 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 mashehe zangu, nawashukuru Sheikh Salim, nawashukuru mashehe mliotoka mbalimbali, watu wa dawa, mashehe wa dawa, tushirikiane na nyinyi pamoja. Lakini bibia nakushukuru sana, dua zetu zitakuwa na wewe kila siku inshallah, uko katika dunia, lakini hata ukiwa kesho akhera, jina lako lipo hapo. Majina ya mashehe yetu yote yapo, tumeatia kila asubuhi. Lazima kwanza warehemiwe mashehe wote kabla ya kuingia darasani, lazima warehemiwe mashehe wetu wote, wapigwe dua kubwa hapa, halafu baadaye ndio watu waingie darasani. Kwa hiyo hata kabla hatujafunga hapa, tutapiga kul huwallahu tatu kwa ajili ya kuwarehemu maiti wetu, vijana wetu watakusomea dua na marehemu wetu. Inshallah Mungu atukutanishe nao peponi na sisi tuwe pamoja. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، وأزواجا خيرا من أزواجهم، وأدخلهم الجنة، وأعذهم من فتنة القبر ومن عذاب النار. اللهم إنهم في ذمتك وحبل جوارك، فقهم فتنة